Tunamshukuru Mungu kuko vizuri kabisa.
Sasa sisi tulikuwa tuko hapa kwenye chemba wana kijiweni, tuko kuna habari hapa inatokea kitongoji cha Mgumwa huko Bahi Dodoma, na tulikuwa tunamsikiliza Bi Sofia Peter Tadei, ana miaka 27, alikuwa anatuhadithia namna gani ambavyo mtoto wake amefariki dunia mara baada ya kuwa amenyongwa na baba yake wa kambo.
Naam.
Kisa inasemekana ni wivu wa kimapenzi.
Ndio.
Sasa tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu sana. Leo nikatamani tujue, unajua hadi mtu kafikia hatua anaenda kufanya jambo kama hilo, inawezekana ikawa kama hilo kunyonga au kufanya ukatili wowote wa aina yoyote ile, manake lazima kuna kitu kinamdrive, kama ni hasira, si ndio?
Ndio.
Kama ni vitu vingine vingine. Ni nini kitaalam kisaikolojia, ni vitu gani ambavyo mtu anaweza akavifanya kuzuia hasira au kuzuia kufanya matendo ambayo yatamfanya yamsababishie shida baada ya muda kutokana na ile hali? Unajua huyu jamaa alisikia mke wake anatembea na mwenye nyumba wake.
Ndio.
Ni namna gani tunaweza tuka handle pressure ambazo zinaweza kusababisha kufanya matukio ambayo baadaye ukija kukaa tena kama umelewa au hujalewa ukaanza tena kujuta?
Okay, asante. Na naomba tu ifahamike kitu kimoja. Unajua kwenye maisha kuna kitu tunaita self control. Uwezo wa mtu binafsi kujiongoza. Nafikiri mpaka mtu kufika hatua ya kufanya hivyo ni kwa sababu amepoteza ile self control. Lazima uwe na uwezo wa kujiongoza. Uwezo wa kujiongoza unakuja pale tunasema mtu ukomavu wa mtu, kwamba ni namna gani unajizungumzia wewe. Kimfano sasa hivi hapa ndugu yangu Magwina, kuna namna ambapo ukikaa peke yako unajizungumzisha wewe ndani yako. Kuna vitu unavyojiambia, watu wananionaje, watu wananifikiriaje, mimi mwenyewe nataka niweje. Sasa je, unatumia muda gani kujiambia mambo sahihi kwa upande wako? Hicho ndio ambacho kinatutesa. Yaani mambo mengi watu tunaokuwa tunajiambia ndani yetu ndio mambo ambayo yanakuja kututesa nje. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na hii hali, namna ya kuweza kuondokana na hasira, chuki au kufikia hatua ya kutenda matendo ambayo hayaeleweki, kwanza ni lazima uwe unajisemea vitu ambavyo ni sahihi ndani yako. Uwe ni mtu sahihi ndani yako. Uwe unazungumza mambo ambayo ni sahihi na kuhusu wewe kiusahihi ndani yako, kwa sababu of course hasira au huzuni hizo ni pressure, ni msukumo wa muda, kwa maana kwa muda vitaondoka. Lakini kama unajizungumzia vizuri kwamba endapo mtu amefanya jambo fulani, mimi nitafanya nini? Mtu akinifanyia kitu fulani hivi, mimi nitafanya nini? Au ni nini nifanye? Yaani anza kujiandaa kabla ya tukio, kwa sababu tunasema kuwa macho, kuwa makini, kwa sababu haujui nini kitatokea kila hatua unayoipiga. Yaani tatizo kubwa ni kwamba baadhi ya watu wengi hatui macho, hatui makini, hatujui namna ya kuongoza hasira zetu. Hebu tambua uko kwenye hali gani kwa sasa. Jua uhalisia kwamba je, nina hasira? Na ukishagundua nina hasira, anza kujua kwamba hii ni hasira, ni pressure, itaondoka na nitabaki mimi. Na matokeo ya hasira ni nini? Tunasema huyu mtu anatakiwa awe na ukomavu. Sasa ni wachache wanaoweza kuwa na ukomavu, kwa sababu ukomavu hautokei tu, mtu anauanza kuukuza taratibu, kama unavyoikuza hasira. Hasira haiji tu, unaichochea. Watu wananifikiriaje mimi, wananionaje, hivi watu wananidharau hivi, si nimechukulia.
Kama kawaida.
Yaani namna unavyojisemea ndivyo namna unavyozidi kujichochea.
Tulipiga kabisa hadi tukakuuliza na kumpodoka kubali.
Yaani sawa na mafuta unazidi kuongeza kwenye gari, ongeze spidi kwa nguvu.
Subiri, mimi ndo baba mkwe.
Kwa namna unavyojiongelesha ndivyo namna unavyokuwa.
Mimi ndo nani?
Ila ukiwa ni mtu ambaye unaweza kuwa na self control, namna gani unaweza kuongoza hisia zako, na sio tu hisia za hasira, kuna huzuni, kuna furaha, lakini zote hizo ni hisia.
Inuka.
Namna gani unaweza kuziongoza hisia zako? Namna pekee ya kuweza kuongoza hisia zako ni kuamua kujiongelesha vitu sahihi kwenye maisha yako. Yaani wewe ndio uwe nafanya maamuzi kwenye maisha yako. Amua kujizungumzisha. Unajua watu wengi tunaongea sana peke yetu kuliko ambavyo tunaongea na watu wengine. Watu wengine wanaweza kuambia oh, tunawapenda, tunawaumiza, tunafanyaje, lakini namna tunavyoongea sisi ndani yetu tunaongeaje? Yaani wewe ndani yako unaongeaje? Unaongea kwamba unaheshimika, unaongea kwamba unadharaulika, unaongea nini kinachokuhusu wewe? Ni namna gani unavyojisemea ndani yako ndio kile kinachokuja nje.
Mwalimu, sasa mimi mfano sasa natolea mfano.
Naam.
Mimi nimegundua mke wangu anatoka na Chongela katibu au anatoka na wewe mwalimu Yatabu.
Naam.
Natakiwa nijisemeshe vitu gani ili nisifikie kufanya jambo ambalo ni baya? Nijiambie vitu gani?
Asante. Jambo la kwanza la kujiambia ukigundua kama mke wako anatembea na mtu mwingine, jua kitu kimoja. Je, umeoa tendo au umeoa mke?
Nimeoa mke.
Umeoa mke. Na kabla ya mke ulikuwa unapata tendo, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kumbe tendo haliwezi kumfanya mke wako akawa mke, na wala tendo haliwezi kufanya mke wako asiwe mke.
Emrudia tena.
Yaani kabla ya kuoa hujaoa tendo, ulioa mke.
Ndio.
Kwa hiyo lile tendo alilofanya mke halikumfanya mke asiwe mke.
Ndio.
Kwa hiyo ukishatambua kwamba sikuoa tendo, kwa hiyo tendo haliwezi kumfanya mke wangu akawa mke, na wala tendo pia haliwezi kumfanya mke wangu asiwe mke.
Kwa sababu tendo ni kasehemu kadogo sana ndani ya maisha. Alafu tambua pia kwamba kabla sijawa naye yeye alikuwa na watu, na kabla yangu mimi pia na mimi nilikuwa na watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tabia ya mtu ni tabia ya mtu. Kwa hiyo tabia yake haiwezi kumtoa kwenye nafasi niliyompa, wala siwezi kumbadilisha ili afanye vitu ninavyovitaka mimi.
Okay.
Umeelewa?
Basi sawa, tumekuelewa. Tulikuwa tunatamani tuendelee kuzungumza, lakini muda wetu mwalimu hapa ni mdogo.
Naam.
Kadri ambavyo tulikuwa tunapata wakati tutakuwa tunaendelea kushirikishana. Unafahamu sisi na kampeni yetu hapa tunasema pinga ukatili inatosha, kwa sababu tunaona vitendo vinaongezeka. Na wewe ni shahidi, tunasikia sehemu mbalimbali vitendo, mwalimu kamchapa mwanafunzi, mwanafunzi kalazimishwa na mwalimu kufanya tendo fulani. Yaani shida imekuwa ni shida juu ya shida.
Sawa sawa.
Basi kushukuru sana mwalimu kwa wakati wako.
Asante sana, tuko pamoja.
Sawa.